Kwenye container huyu nyie mjui. Huyu ameweka pale Kariakoo pale. Kila nyumba ina container lake. Makontena vifaa vya pikipiki. Kwa nikutoa na kukupa tu kingine kipya. Kuna shida gani? King D. Mungu aishamsaidia mtu amejenga gorofa hii. Tu hapa tunapoongea Tuko juu gorofa ya tatu.
Tuko juu. Ghorofa ya nne.
Tuko gorofa ya nne. Juu kabisa. Atashindwa kubadilishia kifaa. Tuko tayari kuwahudumia Watanzania kwa kutumia vifaa vya King D OG.
Ni mnyororo.
Huu ndo mnyororo nilikuwa nasema. Mnyororo wa pikipiki ni hatari kwa pikipiki. Narudia tena. Mnyororo fake wa pikipiki ni hatari kwa pikipiki kwa sababu ukikatika mnyororo kikawaida huwa unakimbilia nyuma. Ukikimbilia nyuma uombe Mungu usiingie kwenye spoke na kujifunga. Ukijifunga ni kwamba pikipiki itafunga breki ambayo hautaamini kitakachotokea. Njoo tukuuzie mnyororo OG. Mnyororo ambao utautumia kwa miaka mingi bila kubadilisha, and then baada ya hapo fedha ambayo ungetumia kubadilisha kununua minyororo, tumia kwenye kulipia watoto school bus, tumia kwenye kununulia watoto maharage, mchele, wakae wale matumbo yao makubwa, maisha mengine yaendelee. That is. Tunazo bidhaa nyingi sana ndani ya King D. Nimewaelezeeni kuhusiana na sprocket, nimewaelezea kuhusiana na mnyororo, nimewaelezea kuhusiana na block, nimewaelezea kuhusiana na hendo ya mkononi. Karibuni King D. Na uzuri sisi tunaouza hivi vifaa ambao tunamiliki tuko hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo likitokea lolote una uwezo wa kutufata hata nyumbani kwako bandugu yangu, vifaa mnavyotuuzia sio tofauti na hivyo vifaa vingine mnauziwa, mwenye navyo yuko China, mtafuata China? Haiwezekani. Sisi tuko hapa hapa. So I'm so happy. Na tajiri, nikuulize tu kidogo, nitumie muda huu kama kukuhoji pia. Umeanza ukiwa mdogo sana.
Ndio.
Kwa historia tu niwape tu ndugu zangu, mimi na ndugu yangu anaitwa Daz. Hii King D ni Daz.
Ni brand. Ila jina langu King Daz Instagram.
Daz. Tumeanza tangu tukiwa Kigoma. Tukiwa Kigoma, Daz alikuwa na jamaa yake mmoja hivi, sasa hivi ni marehemu. Alikuwa anaitwa nani yule?
Isaac.
Isaac.
Ndio.
Walikuwa wanatufungia miziki tukapige show. Yaani Dazi alikuwa na masendo makubwa akitembea hivi ni vumbi tupu. Lakini taratibu tukaona maisha yanambadilikia. Unajua huyu katubadilikia hapo hapo, yani tuko tunamwangalia. Yaani mnamcheka mtu mpaka kicheko kinaisha, mnaanza kumshangaa. Sio kama unanielewa. Dazi ameanza kutubadilikia, mara ghafla akafungua duka la nguo. Tukaanza sasa, mimi nilikuwa na ubidii na gazi, tukaanza kwenda kuchukua sasa nguo kwa ndugu yetu tukafanyie mashow, zingine tunarudisha, zingine ilikuwa ni madeni, tunaanza kufuatana mitaani tumpe nguo zake. Sasa bwana, maisha yakabadilika. Dazi akaanza kuuza vifaa vya pikipiki Mwanga pale.
Ndio. Ndio. Mwanga sokoni Kigoma.
Mwanga sokoni, Muona Mwanga sokoni. Kaanza kuuza taratibu taratibu taratibu. Akaniambia, mwanangu, nataka nihamie Dar es Salaam. Mimi nikamwambia utaweza mjini kule, mjini sio mchezo. Akaniambia nitakomaa. Kaja kakomaa, kashatuzidi hela, katuzidi kila kitu, na watoto ni wengi, ametuzidi hela, watoto hatuna uhakika kuhusu dhambi. Lakini Mungu amemsaidia. Ana riziki kubwa, na leo hii tunasaini mkataba hapa. Analipa pesa nyingi ambazo sikutegemea kama kuna siku Dazi angeweza kunipa mimi hela. Na kuna muda kwenye ujenzi wangu nilimpeleka kule, akaenda kaangalia wakati anajenga hapa, na mimi nikampeleka kwangu kumuonesha kama ndugu yangu kama shosho, au sio bwana? Sijui kama unanielewa vizuri. Umenielewa vizuri? Lakini kuna muda unakwama, namfuata bwana Dazi, ndugu yangu nimekwama, naomba milioni 20, naomba milioni 25. Anaambia baba hivyo nakupa, lakini rudisha kidogo kidogo. Kuna muda narudisha, kuna muda mwingine sirudishi, ni utata. Lakini riski, umesikia Chege, ukiwa na mtu unaweza ukampigia simu ukamwambia naomba milioni 20, naomba milioni 25, anakwambia nitumie account number. Hao ni watu ambao tunatakiwa tuwashike kama watoto wa Kigoma. Na ndio maana nimefurahi sana kumuona brother yangu Chege kama mtoto wa Kigoma, King Daz mtoto wa Kigoma, Baba mtoto wa Kigoma, na tunaye mtu ambaye mtoto wa Dar es Salaam sasa, Barnaba. Make Barnaba Dar es Salaam ni kitambo jamani. Tumemkuta hapa, huyu ni mzee wa hapa. Sasa yeye sasa baba mwenye mji atuoneshe sisi ni wakuja bana ndugu yangu. Sisi ni wakuja hapa mjini na tuoni kama kuna tatizo lolote. Au sio bana, waliozaliwa hapa na ambao tumekuja tunaona maisha ni yale yale tu. So King Daz, mimi nafurahi, nataka uniambie Ni nini kinachoendelea kinachokufanya uweze kupata vifaa genuine kuliko wenzako? Kwa nini wenzako wanauza fake wakifika China? Wanapataje fake? Ni mbinu gani wanatumia wafanyabiashara kupata bidhaa fake na kuzileta Tanzania? Afu wewe uende ukalete genuine na unapataje faida?
Asante sana. Kama BABALEVO ambasada wangu. Kwanza nawashukuru waandishi habari kwa kuja wote mlivyo wengi hivi. Mimi naitwa Daz. Ni mkurugenzi wa kampuni ya King D ambayo nauza spare za pikipiki. Pikipiki zote. Kampuni yangu inaitwa King D ambayo ndio box hilo kalionyesha BABALEVO.
Hii hapa.
Yes. Ya hii logo hii hapa.
Logo hii hapa.
Hii jina kabisa tu Dastan.
Yeah.
Kwa hii King D ni King Dastan. Kwa nilifupisha kibiashara.
Dastan, yeah.
Nikasema ngoja niweke King D.
D, yeah.
Kwa hii ni brand yangu. Brand yako kikawaida ukiwa na brand China lazima utengeneze kiwandani moja kwa moja.
Yeah. Yeah.
Hautengenezi kwa wale mawakala wale mawinga wa pale.
Yeah.
Kuna sehemu moja tunapaita ushafika Guangzhou.
Guangzhou.
Yes. Kwa hiyo mimi hii naitengeneza kiwandani moja kwa moja kwa sababu hili ni jina langu.
Ai, kwa hiyo huwezi kuchafua jina.
Hii brand sijaikuta kwa Mchina. Sawa? Mimi nimepeka brand yangu nikamwambia Mchina tutengeneze box nzuri, tutengeneze bidhaa bora.
Yeah.
Kwa hiyo mimi na mkataba na Mchina kwamba akizingua naenda kwa Mchina mwingine.
Yeah, okay.
Kwa sababu hii ni brand yangu.
Ah, okay.
Kwa hiyo naweza kuchagua Mchina yote.
Ah, okay.
Kwa hiyo ndio maana nasisitiza kwenye ubora.
Yeah.
Tuna mikataba ya kimataifa ya kati ya China na Tanzania.
Okay.
Tuna ile mikataba ya kimataifa ile.
Yeah. Yeah.
Kwa akiharibu anaingia hasara yeye, sio mimi.
Yes.
Yes. Pia brand yangu hii ina miaka 3.
Yeah.
Nadhani nimeanza na Balozi Barnaba.
Yeah, Barnaba niliona.
Barnaba akaipeperusha sana King D hapa.
Kaokota sana hela mjinga huyu. Ndio mwisho wako.
Na anaendelea kuokota wewe.
Mimi nipo.
Yes.
Bado upo? Ah, tuko pamoja ndugu yangu. Acha tumle mpaka aishe.
Baadaye nikamcheki BABALEVO kwa sababu BABALEVO huyu ni mwanangu toka kitambo sana. Hicho alighalisia ni chenyewe.
Yeah.
Huyu mimi nafahamiana naye zaidi ya miaka 20.
Yeah.
Kipindi anaimba kwenye vigodoro kule Kigoma kuna kitu tunaita mchiriku.
Yeah. Yeah. Kwenye mchiriko.
Tulikuwa tunafungia sisi mziki.
Yeah.
Yes, wanaimba imba pale.
Yes.
Tunawapa 5,000 hizi.
Yeah, that's true. Nimekuwa nimeokota kidogo.
Aliokota okota kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo niliongeza balozi mpya BABALEVO, kwa sababu BABALEVO kwanza ana nguvu kubwa sasa hivi. Na ni influencer namba 1 Tanzania kwa sasa.
Yeah, niko. Yeah.
Na ana tuzo 2.
Nina tuzo mbili.
Sasa utamfananisha na nani?
Usiwe na sawa hilo. Ah, hayupo.
Hayupo.
Asisahau. Sasa hayupo.
Kwa hiyo mimi ni nani nisimpe uambasada BABALEVO?
Kweli.
Akashikana na Barnaba mzee wa vituko.
Yes. Mzee wa kuacha na kuachwa na kujiacha na kujimimina.
Ya, kwa hiyo brand yangu sasa hivi 2025 inaenda kumaliza mwaka wa 4.
Yeah.
For sure.
Nina watu mikoani, mabalozi mikoani
Yes. Yeah.
Wakala pia.
ya mawakala.
Yeah.
Mimi na mawakala kila mkoa. Nauza hata nchi za jirani, nauza Malawi, nauza Zambia, nauza
Yeah. Yes. Yeah. Kongo, Burundi,
Kongo, kuna Burundi, kuna nchi moja hivi Mozambique, Msumbiji, Msumbiji, yes.
Msumbiji.
Kwa hiyo brand ilishapenya. Na bodaboda Tanzania nzima ukimwambia King D anaijua.
Yeah.
Kwa sababu bodaboda sasa hivi wakaenda dukani wanauliza brand ya King D.
Yes. D, yes.
Na anaendelea kuwasisitiza kwamba brand ya King D ni brand bora original. Kitu kikisumbua unarudisha, sisi tunakurudishia na nauli yako.
Umeona hiyo?
Kikizingua mkoani tunakurudishia na nauli yako ya
Hiyo. Kutoka Kigoma 60,000 kurudi 60,000, 120,000 unapewa na kifaa kile.
120,000, hata iwe betri moja sisi tunakurudishia, kwa sababu sisi tunauza jumla tu.
Okay.
Sisi tunauza jumla tu, tuna makala Dar es Salaam kila mkoa na wilaya zake.
Jumla. Yeah.
Kwa hiyo sehemu yote utakayoenda brand yetu ipo, bidhaa zetu zipo, ni King D.
Ni King D. Yeah.
Kwa hiyo nawashauri wa Tanzania waendelee kutusupport sisi vijana, wa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ameboresha mazingira mazuri ya kufanya biashara sasa hivi Tanzania.
Ya kufanya biashara.
Ndio maana unaona vijana tunawekeza vizuri, tunapata faida, tunajenga majumba, jumba kama hili hapa ni jumba ambalo ni
Tunawekeza, tunapata. Tunajenga manyumba.
Bilioni 10.6789.
hatari sana. Siwezi kutaja pesa zake, lakini kila mmoja amezunguka ameona.
Ni hatari.
Ndio.
Yeah.
Hii ni hoteli kama 5 star.
Ni 6 star.
Lakini nimeamua kuishi, ningeenda kujenga Kariakoo pale.
Ni kweli.
Kweli.
Kwa hiyo mimi nawashukuru waandishi wa habari, namshukuru influencer wangu Balozi Barnaba, Balozi BABALEVO.
Ndio.
Tuko tayari kukutumikia kiongozi. Tuko tayari
Na
Sisi ni nani kabisa?
kukutumikia. Sisi nikwambie tu King does.
yes.
Sema.
King D. Sisi So wajinga.
Kweli.
Sisi tunaangalia huyu mtu ana hela sawa, kitu anachokisambaza ni chenyewe, si kama unanielewa.
Ndio. Ndio.
Hatuongei tu kama eti chochote tu kwa sababu tu sababu sisi tunapata hela zetu, si kama unanielewa.
Ndio.
Sisi wote tuna hela zetu tunazipata, kwa tunaweza tukaishi kwa kukwepa kutangaza bidhaa ambazo ni mbovu. Kwa tumeenda tumeona vitu unavyoleta ni ujinga, ndio maana nikakuuliza unapata faida. Kwa sababu kwa namna wenzako wanatengeneza feki feki ili wapate faida, au faida ipo, sema wao wana tamaa.
Ni kwamba mimi natengeneza kitu original. Sitaki faida kubwa, nachukua faida kidogo, lakini ili mlaji nimlinde, kesho arudi.
Umeona hizi akili.
Kwa hiyo mimi nahitaji wateja wengi ila faida kidogo.
Hii ni akili kubwa. Ya
Nikipata wateja wengi basi inabadilika inakuwa kubwa.
ile kidogo inabadilika inakuwa kikubwa. Yes, sawa. Nadhani hilo ndo la msingi. So ndugu waandishi wa habari, kuanzia sasa kawaambieni Watanzania, kawaambieni watu wote wa East Africa kwamba brandi kubwa ni King D.